Katika sehemu ya pili ya likapi yetu, balaa zito linaanzia ndani ya mjomba. Bidada Sara tayari alikuwa amerudi nyumbani, na baada ya kuyasikia maneno mazito sana kutokea kwa bidada Cindy, basi alikuwa na hofu kiasi. Akiwa bize anambembeleza mtoto wake ambaye anasumbua sana siku za hivi karibuni. Ghafla tu akawa anasikia harufu kama vile kuna kitu kinanuka chini ya kochi. Akajivuta mdogo mdogo mpaka kwenda kukitazama, lakini kwa bahati mbaya akaja kugundua kwamba eti ilikuwa ni pedi na inaonekana ni mbichi kabisa iliweza kutumika. Na swali likabakia kwamba ni nani ambaye tunaishi naye katika nyumba hii ikiwa anaweza kutumia pedi pasipo mimi kujua? Lakini ile tu kufumba na kufumbua, ghafla tu akashangaa kuona kwamba ile pedi ilikuwa imetoweka kimauzauza. Lakini hii miujiza iliendelea kusonga mbele mpaka katika mazingira yanayomhusu mtoto, kwani kuna wakati mwingine mwanamama alikuwa akiingia katika friji na kugundua kwamba maziwa yalikuwa yamepungua, kana kwamba kuna mtu amekunywa. Hapa akalazimika kumpigia simu mume wake anayefahamika kama Alex na kumwambia kwamba anahitaji arudi nyumbani kwa sababu kuna mambo lazima yaweke sawa. Lakini mume akagundua kwamba mke wake kuhama kutokea mjini kuja kijijini huenda imemwasili kisaikolojia. Dada alimaindi sana na kiasi fulani akawa ametamka maneno fulani magumu kwa kusema kwamba saikolojia ya nyokwe, yani vitu naviona mbele ya macho yangu alafu unaniambia na matatizo ya kisaikolojia. Eh bwana, bidada akawa ametoka katika maeneo hayo, lakini akawa anaelekea katika chumba chake ambacho huwa anapenda kusikiliza muziki. Akashangaa kuona kwamba eti kifaa chake kimezimwa. Haya basi bwana, ni saikolojia yoyo itakuwa imezima muziki. Akawa anatoka katika chumba hicho, lakini anarudi katika chumba kingine, anagundua kwamba yule mzee Robert akiwa na bibi Anna ambaye aliweza kuzaa naye watoto wawili eti wako katika chumba fulani hivi na wanakula mahaba. Akamweka mtoto chini ili aweze kuhakikisha kwa kuwagusa watu hawa, kwa sababu hii saikolojia ina maana inazidi kumdanganya kila wakati tu. Mbona watu nawaona kabisa mbele yangu hawa hapa. So ule wakati anamfuata mzee Robert, kumbe mtoto akawa anatembea kando kidogo ya ngazi ambazo ni ndefu sana kuelekea chini. Ghafla tu mume wake akawa amefika na kuweza kumkomboa mtoto. Mwamba Alex kufikia hapa akaamini kwamba mke wake haiko sawa kisaikolojia na huenda ikawa ni hatari zaidi kwa afya ya mtoto wake. Ikalazimika kuweza kuacha kazi na kuanza kumtazama mtoto nyumbani. Lakini naye upande wa mke ikawa ni ngumu kuamini ni vipi ambavyo anaviona kisaikolojia na vipi anavyoviona katika uhalisia, kwa sababu kila kitu anaona ni kama anakiona kiuhalisia, lakini anaambiwa kwamba ni saikolojia. Leo akamfuata mwamba Alex na kumwambia kwamba hivi hii saikolojia ina maana imeweza kuvunja redio yangu ambayo nilikuwa nimeweka kule chumbani, si ndio? Mwamba Alex akathibitisha kwamba mke wake sasa hakuna lolote linaloendelea ndani ya kichwa chake. Zaidi zaidi ni kwamba huyu mke ni hatari kwa mtoto wake. Haraka sana akampigia simu daktari na akafika hapa nyumbani. Bidada Sara akaanza kumweleza daktari kwa kusema kwamba kuna wakati naisigi huyu mtoto sio wa kwangu, yani kuna wakati najisigi kama mimi sio mama yake, kuna wakati natamanigi kumpenda huyu mtoto kadri ninavyoweza. Kadri nilivyozidi kuingia katika nyumba hii nimejikuta na mabadiliko hayo na kuanza kuhisi kwamba huyu si mtoto wangu. Daktari akamwambia bidada Sara kwamba inaonekana saikolojia yako imeshaanza kuharibika, kwa hiyo unatakiwa kuanza kutumia vidonge vya kurudisha ikae sawa. Lakini bidada Sara akasema kwamba mimi nahisi saikolojia yangu iko vizuri tu, ila nahisi kama hii nyumba ndo hainipendelei mimi katika saikolojia yangu, ninahisi kwamba kuna utofauti humu ndani. Na mwisho wa siku bidada hakukubali kabisa kuanza kutumia vidonge hivyo vya kumweka sawa kisaikolojia. Baadaye kidogo akawa amemuita Chris, na Chris alipofika tu akaanza kupiga piga story akiwa anamuuliza kwamba maisha yako udogoni katika nyumba hii yalikuwa vipi. Mwamba alimweleza bidada kwa uchungu sana, lakini hakumsimulia kitu chochote nje ya yale alikuwa amemsimulia mwanzoni kipindi kile, ila alimwambia kwamba nilitamanigi sana kuinunua nyumba hii, lakini sikuwa na pesa ya kutosha, lakini pia niliwapendaga sana wadogo zangu, kama ningelikuwa na uwezo kipindi kile huenda ningewasaidia wasingeweza kufa. Bidada akamwambia kwamba walikufaje kufaje, lakini Mwamba hakumjibu akawa ameondoka. Ila mume wake Alex akawa ameshtuka kidogo na kuanza kumsihi dada na kumwambia kwamba ni vyema mambo yaliyopita ukayaacha kama yalivyo, wewe focus na maisha yako na malezi ya mtoto wako. Lakini Mwamba akazidi kumsihi mke wake na kumwambia kwamba yote unayoyasema yanakuwa ni maruerue na sio vitu vya kweli kama unavyozungumza. Bidada akamwambia kwamba mume wangu, nilipokuwa na matatizo ya saikolojia niliwahi kukwambia tukiwa mjini, lakini huku sina changamoto yoyote ya kisaikolojia na nakwambia ukweli, katika nyumba hii kuna muunganiko na nafsi za watu waliokufa. Lakini jamaa Alex akamwambia mke wake kwamba napenda sana kila ninachokuagiza wewe unakitekeleza, naomba zile dawa uendelee kuzitumia ili akili yako iweze kukaa sawa. Bidada akamwambia sawa, nitakuwa nikizitumia. Lakini kiuhalisia bidada Sara hakuwa anazitumia zile dawa. Mwamba alikuwa akimtazama hivi ni kama alikuwa anakunywa, lakini kumbe alikuwa anaziponda ponda na kuzitupia katika sink. Mume wake siku ya leo alimsihi mke wake sana na kumwambia kwamba ninakwenda kuondoka siku za hivi karibuni, na kusihi sana mke wangu, naomba unihakikishie kwamba utakuwa ukizitumia dawa hizi ili nikuache salama na mtoto. Mke akamwambia mume kwamba hivi uniamini kwa kile ninachokisema? Ndio maana nilikuwa nikizitumia mbele yako kwa sababu nina utayari na nakutii kwa kile unachokizungumza. Naomba uende kwa amani tuko na kuelekea. Ile mume ameondoka tu, bidada akaanza kupitiwa na kijiusingizi fulani hivi katika hilo sinki la kuogea, lakini kwa bahati mbaya anapofungua macho yake akagundua kwamba yule mzee Robert alikuwa amezaa na mtoto wake ametimba katika maeneo hayo ya sinki na yuko kumkandamiza mtoto wa Sara katika maji. Hii kitu ilimshtua sana bidada. Alipambana sana mpaka kumwokoa mwanae, haikuwa jambo jepesi, lakini ghafla tu akaanza kuota kwamba Robert alikuwa akitembea katika nyumba hiyo akiwa anamfuata. Akajifungia katika mlango, Robert akaanza kusukuma ule mlango. Ile hajakaa vizuri tu, ghafla akakuta kwamba ukimya wa ghafla ukawa umeingia hapa ndani, yani kana kwamba hakuna ambacho kilikuwa kimetokea. Asa mume wake Alex alikuwa ameondoka nyakati za mchana, eti amerudi nyakati za usiku, japokuwa alikuwa amesema kwamba atakaa kwa siku kadhaa. Inakuwaje tena mume wake ameweza kurudi? Ikabidi kwanza kumfuata huko chini kumsikiliza mume wake alikuwa akimuita. Lakini ile bidada amefunga safari mpaka huko chini kabisa gorofani, akaja kushtukia kwamba Mume wake kumbe alikuwa hajarudi, ni kama maruerue fulani alikuwa akiyasikia. Ikabidi kurudi haraka sana juu kwenda kumtazama mtoto wake, lakini akagundua kwamba mtoto wake hayupo. Lakini akiwa bado hajatulia kabisa kiakili, akashtukia kwamba katika chumba ambacho mlango wake ulikuwa unajifunga wakati mwingi, leo ule mlango uko wazi. Na alipoingia huku ndani akashangaa kuona kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea katika nyumba akakuta katika maeneo haya. Nguo zake, vifaa vya mtoto kutumia, mpaka maziwa yalikuwa yametumika bana, na yenyewe yalikuwepo pia huku. Ile kufumba na kufumbua, ghafla tu akajitokeza mabinti wawili walikuwa wamejificha ndani ya chumba hicho kwa muda mrefu. Walipojitokeza wakasema kwamba sisi ndio watoto wa yule mwanamke Ana aliyekuwa anabakwa na baba yake mzazi. Tumekutazama kutoka siku ya kwanza ulipokuwa umeingia ndani ya nyumba hii, ulikuwa umjali sana mtoto wako, humpendi, inaonekana kuwa huna mapenzi naye. Sasa kwa sababu sisi hatutaki mtoto yoyote aweze kuonewa, basi tutakulelea mtoto huyu kuanzia leo. Mwanamama akilia sana akasema kwamba mimi nampenda mtoto wangu na huyu ndio mtoto wangu wa kipekee ambaye namthamini katika ulimwengu huo na hakuna mwingine. Dogo alipogundua kwamba bidada Sara hamuelewi kile ambacho anazungumza, akawa amechukua shoka na kutaka kwenda kumshambulia bidada. Ghafla tu bwana bidada akapata nguvu ambazo hata elewi alizitolea wapi, akafanikiwa kukwepa na kumnyakua mtoto yule wake. Mama baada ya kufanikiwa kumnyakua mtoto wake akaanza kulia kwa uchungu akisema kwamba eti mwanangu, mimi sikupendi, mbona mimi nakupenda? Akaanza kulalamika huku akisema kwamba anampenda sana mtoto wake, na ghafla watoto wakawa wamepotea. Lakini mwisho wa siku msimuliaji wetu wa stori yetu anasema kwamba watoto wa bidada Ana walifariki miaka mingi iliweza kupita, lakini bidada Sara kwa sababu alikuwa anapenda sana kujua stori za nyumba hii akajikuta anatengeneza imagination katika akili yake. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakiona ndani ya nyumba hii yalikuwa ni mafikirio yake yeye mwenyewe. Alikuwa anafikiria kwamba huenda ingetokea hichi kitu na hiki kitu, na ndivyo ambavyo vikawa kama vile vinatokea, lakini kumbe vilikuwa si uhalisia. Ilipofika mapema na alfajiri, mwamba Alex akawa anarejea tena hapa nyumbani. Baada ya kufika tu akamkuta bidada siku hiyo mwenye furaha sana na akiwa ameandaa vyakula vingi vya kutosha. Bidada akamwambia kwamba nimekwenda kutatua changamoto yote iliyokuwa inasumbua. Nimekuja kugundua kwamba katika nyumba hii kumbe kulikuwa kuna mizimu ya wale watoto wa yule mama ambaye ni Ana. Sasa walikuwa hawapendi sana namna ambavyo nilikuwa nampenda mwanangu na wakati mwingine nilikuwa nakifikiria kutokumpenda. Kwa hiyo walipohakikisha kwamba nampenda mwanangu na wameniahidi kwamba natakiwa nimpende daima. Kuanzia siku ya jana nilipoweza kuachana nao, basi akili yangu imekuwa vizuri kabisa na sioni tena maruerue yale ambayo yalikuwa akinisumbua. Kumbe walikuwa wanataka tu niishi na mwanangu kwa amani. Mtunzi wa simulizi hii anasema kwamba kuna baadhi ya matatizo ya kisaikolojia yanaweza kutibiwa kutokana na namna ambavyo mtu anahangaika kutafuta solution ya lile tatizo ambalo linamsumbua, na matatizo mengine yanahitaji matibabu ya mbali. Miaka mitatu mbele baadaye, bidada Sara anaonekana akiwa na mtoto wake yule ambaye alikuwa ni mdogo sana kipindi kile. Sasa ni mkubwa na ana uwezo wa kutembea na ana uwezo wa kuongea, lakini pia anapenda sana kusikiliza mziki. Familia sasa ina furaha ile ambayo ilikuwa inapaswa kuwa nayo kutokea kipindi cha zamani. Na siku ya leo mume na mke walikaa kidogo kando kidogo katika bembea wakiwa wanaendelea kufurahia maisha. Lakini bidada alikuwa ni mjamzito wa mtoto wa pili tena anayetarajiwa. Lakini walipokuwa wakibembea katika mitaa hii, ghafla tu Chris aliweza kuonekana kando. Bidada alipoweza kumtazama Chris akawa anafikiria ujauzito wake na kusema kwamba nikijifungua tena changamoto zile zitaendelea, nitaulizwa kwamba nampenda mtoto wangu au la. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba 100% tena mbele bidada atakuja kuulizwa swali lile lile na atakuja kupitia changamoto zile zile za kisaikolojia, ila atakwenda kujitibu yeye mwenyewe kwa sababu anaamini kwamba mwisho wa siku atakutana na wale mizimu na watakuja kumuuliza na baadaye atakuja kukiri kwamba anampenda mtoto wake. Ya kwa upande wangu niseme kufikia hapo tumefikia ukomo wa tamthilia yetu, lakini ningependa kukuuliza wewe mpenzi mtazamaji, hivi unahisi kwamba bidada yale alikuwa akiyaona alikuwa kweli ni maruerue ama ilikuwa ni mizimu kweli katika ile nyumba kutokana na historia? Yes, unaweza uka drop comment yako hapo katika ukurasa wetu na ukaeleza nini ambacho unakihisi. Lakini pia ningependa kwa niongeza niwakumbushe wale wote ambao wanatamani kumiliki channel za YouTube, channel ambazo unaweza ukawa unalipwa na kuingiza pesa kupitia channel hizo. Basi kama unatamani kupata elimu hiyo, ni vyema ukajiunga ndani ya group langu la WhatsApp ambapo utajiunga kwa ada ya shilingi 20,000 tu. Ni kipindi cha mwezi mzima nitakuwa nikifundisha hatua za awali mpaka hatua za mwishoni na namna ambavyo unaweza kufungua channel ya YouTube ambayo ikakua kwa haraka na ukaanza kunufaika nayo kupitia hiyo. Mimi naitwa DJ Po na hii ni PVP Media Max. Nikumbushe kubaki na mimi katika episode zinazofuatia. Kumbuka kwamba kigezo ni kile kile, kila tunapofikisha like 100 basi tunatoa episode nyingine. Nakumbusha tu kwamba balaa zito linalokwenda kujili mara baada ya hii ni hatari na nusu. Lakini pia kwa kuongezea na kwa kuhitimisha ni kwamba wale wote ambao wana vipaji vya kuigiza na unahisi kabisa kwamba una kipaji cha kuigiza, haijalishi uko sehemu gani ya nchi ya Tanzania, basi popote pale ulipo unaweza ukajipatia form kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Baada ya hapo utajaza fomu yako, lakini pia tunaweza ukapata nafasi ya kuweza kukutana katika kambi letu ambayo itafanyika kuanzia mwezi wa 11 mwaka huu mpaka mwezi wa 11 mwaka 2026. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tutakupa hapa jijini Dar es Salaam kwa kipindi cha miezi 12 sawa na mwaka mmoja. So inaweza kuwa nafasi yako kubwa sana kwa wewe kuweza kuonyesha kipaji chako chini ya walimu wazuri kabisa walioweza kubobea katika masuala ya filamu, lakini pia utapata nafasi ya new exposure na kujua kwamba unaweza kukutana na watu Wapya na kubadilishana mawazo, lakini pia kuonekana katika ulimwengu wa tamthilia. Nikumbushe tu kwamba tunasema kwamba kipaji ni fursa.